So guys, sijui kama mmeona venye Atwoli kanasema si kani ni kubwa, ni kikubwa.
Kaa kina wewe akona kitumbo.
Sijui kama mmeona venye Atwoli anasema.
Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa ya Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja.
Apart from Francis Atwoli talking like someone whose mind has descended down to his stomach through the backbone.
Mtu ambie Atwoli he's absolutely nothing to Luhya people. Absolutely nothing. Hakuna kenye anasaidia nayo Waluhya. Haro. Hata hii nini anasimamia ati labor hii sijui nini. Huyu nini anasaidia hawa? Ni nini bwana? Wanafanya kazi anawasaidia nini? Anawatetea na nini huu mtu huyu? Sasa ndiye amekuja sasa anawakia kwa Sifuna ati Sifuna ikifika sijui December sijui date wote atamwekea lockdown. Acha tutaona. Hebu sikia hii mtu venye inaongea hii.
Atwoli, who is supposed to be representing workers.
Go malaya no. Malaya. Atwoli malaya. Malaya.
Atwoli! Atwoli wewe ni shanzi kabisa. Shanzi wewe.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Mr. Atwoli Francis amesema yeye ndo atapanga siasa ya Western, Sifuna awache mbwembwe, hana pesa.
Unajua Atwoli ni mzee ambaye amezeeka.
Nasikia unasema ati Edwin Sifuna before asimame urais lazima kwanza akuongeleshe ndio at least muweze kumsponsor 1B. William Ruto alikuwa rais, umewahi msponsor? Si lazima apate support ya Atwoli. Wewe kwanza jirani yako peke yake anaishi kwa nyumba ya matope, enda umtengenezee hiyo nyumba kwanza. Hiyo pesa unataka kusupport nayo Sifuna, saidia majirani wako.
The sixth president of the Republic of Kenya ni Edwin Watenya Sifuna. Na ukitaka kujua unaenda kushinda kura, unaenda kuwa president. Ukitaka kujua, Atwoli asikuwe upande wako. Atwoli asikuwe upande wako. Nimesikia ameunda ati Bukhungu 6, sijui Bukhungu third. Of all the Bukhungus, which one has delivered the presidency? Of all the Bukhungus, which one has delivered even a governor? Watoto wenye Atwoli alishika mkono wameanguka kiti.
Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Badala ya kufungulia vijana barabara, wanataka kufungia vijana barabara. Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii.
Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana. Thank you.
Lakini mzee Atwoli, mimi hiyo password sitaki. Usinipatie hiyo password. Tutaweka Mwenyezi Mungu mbele ambaye anapeana kila kitu na barabara zetu zitafunguka. Na mimi nawaambia kwa sababu najua hao wazee tunaishi nao, utakuta hiyo password ni 04. Ukipewa tu simu hivi uingize 1 2 3 4, simu imeshafunguka. Ama ukute ni 1905 ile mwaka alizaliwa.
Mama yangu, game over.
Nikakaa nikajiuliza, mzee Atwoli, wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza tu.
Atwoli, you should be stoned to death. You should be stoned to death.
Cheki, tulia, tulia tukufunze kazi.
Ni mbaya. Tulia mamu.
Nyamaza mamu, nyamaza kwanza, usikie vile tunaenda na mpangilio huu.
Wachunge password, sisi ndio tuko nayo.
Wewe.
Wewe.
Sonoka.
Sono.
Sonoka msono. Mimi sikuogopi.
Wachane na sisi by the way. Wachane na sisi.
We shall deflate your stomach.
Concentrate na nguo za papo.
Don't tell me. Don't tell me. Don't tell me. Do not tell me.
Oh my God.
Kenye imefanya Waluhya hawezi endelea, hawapendani.
Atwoli anaulizwa na mtu, kwa nini una travel na business class na watu wako njaa? Atwoli anamjibu that wacha waendelee kukaa njaa.
Ati Atwoli alisema nini? Ai. Ai, tuchanueni. Ai, yaberi. Sila mnafanya end of term. Na sisi ndio tunaanza topic 1. Hebu ai, eh.
Business class na watu wako njaa.
Watu lazima wawe njaa.
I'm shocked.
The same tumbo, Ole Tumbo.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Alisema that atapiga Sifuna marufuku Western. Wacha nikwambie ukweli. Vijana wa Busia County walisema hawataki kukuona. Kama wewe ni mwanaume si uende huko Busia. Kanyaga Busia kama wewe ni mwanaume. Kama hutatolewa mbio na hiyo tumbo yako yenye inatembea chini.
Mama yangu. Game over.
At the same time, wewe si Mluhya. Hakuna Mluhya mwenye anaitwa Ole Tumbo.
Mwenye uwanja wake kaingia
Hakuna Mluhya.
Halo, hii siasa ya Kenya iko na mchezo sana. Yaani siasa ya Kenya sahii ina depend pande wewe huko. Imagine ukikuwa Kisumu. Siasa ya Kisumu ni upewe panga, mawe, mshale na 500. Ukienda Ol Kalou mazee mpaka mtungi ya gas, mattress, nini yote kila kitu. Household huko ni palia ma household Ol Kalou unapata. Enda Western, Western Promised Land. Huko huko ukikuwa mtu wa Western huko ni promises.
Guy, anyway.
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani, tutaweka yeye ndani.
My lord.
No. Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye, shenzi sana yeye.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.